Iliyowekwa mwaka 2012, washikadau mbalimbali sasa wametoa msimamo wao kutohusishwa katika kuafikiana kwa wazo hilo kukabaki kuwa fumbo, sasa wakinyoshea kidole cha lawama bodi ya NCBA. Mwanahabari wetu Kariuki Nduati anatupasha zaidi.
Consume what you want us to consume. You cannot create a scenario where maybe there'll be artificial lack of food so that we can fall in love with your GMOs. No, we have a right to choose.
Kutolewa kwa marufuku ya GMO nchini kumeibua maswali mengi, huku mashirika yasiyo ya kiserikali yakidokeza kwamba asilimia ya 57 ya Wakenya hawakuridhika na tendo la Rais William Ruto, sasa wakibaki kunyoshea kidole cha lawama mamlaka ya kitaifa kuhusu usalama wa vyakula NBA iliyotukwa na jukumu la kuwatetea wakulima kwa kuitikia kuidhinishwa kwa mfumo huo.
A survey conducted by Route to Food Initiative in December 2021 showed that a majority of Kenyans, and that is 57% of Kenyans, are not willing to consume GMOs. The lifting of the ban, therefore, goes against the will of the Kenyan people and goes against their human right to food. What was the rush to lift the ban on GMOs even before such a basic safeguards are in place?
Mratibu mkuu wa shirika la Biba kuhusu usalama wa vyakula Ann Maina amedokeza kwamba hawakuhusishwa katika maamuzi haya.
The lack of public participation. The rash decision to lift the ban on the importation of GMOs into the country lacked public participation. No public consultations were done, and the views of the public were not considered in the decision to lift the ban, which essentially curtails the freedom of Kenyans to choose what they want to eat or not.
This is not a fair market for our farmers. Our neighbors, Uganda and Tanzania, will also not favorably compete with the US maize farmers. And we are just wondering whether this is the bottom-up approach that we were promised.
Mashirika ya serikali yamekashifiwa vikali pia kwa kutoa habari potofu ambazo wamesema si za kuaminika kuhusu kilimo hicho.
It is distasteful that the government institutions entrusted by the people to protect them and act in their interest would propagate misinformation about the intention and the attributes of GMOs. Some of the misinformation peddled by government institutions about GMOs include the following, and I will list them briefly. One, that the BT maize is early maturing.
Ombi lao sasa likiwa ni kupigwa kwa marufuku kwa GMO. Kupitishwa kwa msimbo wa jenetiki za mimea yani GMO kumezidi kuibua masuala tofauti, baadhi ya idara zikidai kwamba hazikuhusishwa na serikali, wengine wakidai fika ya kwamba wakulima watagharamika pakubwa. Swali ni je, mwelekeo utakuwa ni upi? Nikiripotia runinga ya LookUpTV kutoka kaunti ya Nairobi, langu jina Kariuki Nduati.
Naam.